Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha nyingi sana za kukamilisha miradi hii, ambapo kwa ukweli na nyinyi ni mashahidi, tulikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati na viti na meza. Leo Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa ameamua kutuletea fedha ya kukamilisha madarasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu wako wapotoshaji katika zoezi hili wanabeza, wanasema serikali ya awamu ya sita haijafanya lolote, na baadhi ya wapinzani wanadiriki kusema kwamba majengo yaliyojengwa hayana viwango. Yaani wanaposema hayana viwango wanawabeza nyie mliosimamia hizi kazi. Kwa hiyo muone namna ambavyo watu wengine wasiolitakia mema taifa hili. Lakini leo tumekuja shule ya sekondari Mataka, tumekwenda na shule zingine, tumeona namna majengo haya yalivyojengwa kwa ubora mkubwa. Lakini sio tu kwa ubora, maeneo mengine vifaa vimebaki, fedha zimebaki na zinatekeleza kazi nyingine. Kama tulivyofika hapa Mataka, baadhi ya vifaa vilivyobaki kama matofali, saruji na rangi vinatumika sasa kuimarisha, kuendeleza vyoo vya wanafunzi. Yaani inaonyesha ni namna gani toka wananchi mpaka nyinyi watumishi wa umma mmekuwa wazalendo katika kusimamia miradi. Hongereni sana. Kwa sisi kama wajumbe wa kamati ya siasa tulivyopita kwenye hizi shule, tumejiridhisha kwamba utekelezaji umekuwa ni wa viwango vya hali ya juu sana. Tunampongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, Brigadier Jenerali Wilbert Ibuge na timu yake ya watendaji inayoongozwa na katibu tawala wa mkoa. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa.
Awali ya yote nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kuboresha miundombinu yetu, na kwa kweli sasa wanafunzi wanafurahia kupata madarasa ambayo yana ubora. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Alija Rashid Kawimba, ni makamu mwenyekiti kwa serikali ya wanafunzi, nasoma kidato cha 4 Mkondo B. Niko hapa mbele kutoa neno la shukrani kwa msaada ambao tumepata wa madarasa mapya, na tutafanyia kazi kwa uwezo tuliokuwa nao.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kutujengea madarasa na namwahidi kwamba tutafaulu.
Matemanga oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!